Karibu Tuzo Online.
Yes, kama wewe ni mfuatiliaji wetu utakuwa umeona taarifa ambayo tumekuletea muda mchache uliopita juu ya adhabu ambazo bodi ya ligi imepitia na kutoa kwa wahusika fulani fulani ambao wameenda kinyume na taratibu ambazo TFF imezipanga, lakini pia zile taratibu za mpira. Sasa kuna matukio ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuona kile ambacho kitatokea ama kamati hii ya bodi ya ligi itatoa maamuzi gani kuhusiana na kile ambacho kilifanyika, hasa ile rafu ambayo alifanya Henock Inonga Baka Varane, lakini pia rafu ambayo alichezewa mchezaji Yannick Bangala wa klabu ya Young Africans na mchezaji Mtenje Albano wa Coastal Union. Baada ya taarifa ya TFF kutoka na watu wengi wakaona kama yamefumbiwa macho hivi, hakuna kile ambacho kimetolewa ufafanuzi juu ya matukio hayo. Haji Manara hajakaa kimya, lakini kabla sijakupa maneno mazito ambayo Haji Manara ameamua kuivaa kamati hiyo ya TFF, ngoja nikupe hiki ambacho amekiongea Edo Kumwembe, yeye akiitetea kamati masaa 72 pale TFF ambayo imefanya maamuzi haya tuliyokuletea muda mfupi uliopita, vilabu kadhaa vikilimwa faini, waamuzi pia wakifungiwa. Edo Kumwembe anatoa ufafanuzi huu, anasema watu wamekuwa wakihoji kwa nini mchezaji wa Coastal Union aliyemchezea rafu Bangala hajafungiwa Albano. Kwa ufahamu wangu, kwa mujibu wa kanuni, mwamuzi akiona matukio na akatoa adhabu, basi mambo yanaishia pale pale uwanjani. Ndiyo maana mzigo amebeba yeye. Mtenje amepata adhabu yake uwanjani. Huu ndio ujinga wa waamuzi kutochukua hatua stahiki kwa matukio hatarishi. Asingekuwa ameona, basi Mtenje angechukuliwa hatua na wahusika. Ina maana kwa sasa ukimwadhibu Mtenje inakuwa double punishment. Ujinga ni waamuzi. Pale kulikuwa na mambo mawili, ama atoe kadi nyekundu au ajifanye hajaona. Basi ni ujinga ule ule wa rafu ya Inonga. Mwamuzi alisema kaona, halafu akatoa kadi ya njano. Bora angetoa kadi nyekundu au angesema hajaona. Huu ni ufafanuzi wa legendari Edo Kumwembe. Lakini Haji Manara baada ya taarifa hii ya bodi ya ligi kutoka, yeye akaposti matukio ya rafu ya Inonga, lakini pia rafu ambayo alifanya Mtenje Albano kwa mchezaji Yannick Bangala na kuambatanisha na maneno haya akisema, nimeona taarifa ya kamati ya saa 72 na adhabu ilizotoa kwa matukio ya michezo ya hivi karibuni ya ligi kuu. Wapo sahihi 100% na tuwapongeze kwa hilo, hususan kitendo kilichofanywa na timu yangu ya Yanga cha baadhi ya washabiki kuwarushia chupa waamuzi. Lakini kama ilivyo desturi, vitendo vya michezo hatarishi walivyofanyiwa wachezaji wetu vimepotezewa, havijachukuliwa hatua kwa wahusika. Ni dhambi na dhuluma, na tunapoelekea mpira wetu kwa staili hii ya double standard, msitegemee kuona tunasonga mbele. Jana nimejiuliza kwa nini timu ya taifa haiungwi mkono ikicheza? Sababu ni hiyo, kundi fulani linaonewa na wanasusia timu yetu ya nchi. Vitendo hivyo hivyo wachezaji wa Yanga walifungiwa msimu uliopita, lakini leo bodi ya ligi imeona ni sawa na shirikisho lipo kimya. Itokee bahati mbaya mchezaji wa Yanga kafanya kitendo kama hicho, mtapata wapi moral authority ya kumfungia? Yanga imekuwa kama mtoto yatima katika hii nchi, kisa mapenzi yenu viongozi wetu wenye mamlaka. Akiandika kwa herufi kubwa hiyo mamlaka. Utakumbuka hivi karibuni rais wa TFF alisema ukicheza na mamlaka basi utaumia tu. Haji Manara anaendelea, imefika mahali hata hao washabiki wa hiyo timu yenu wanajua kama wanapendelewa. Unaachaje kuchukua hatua kwa uhuni kama huo, ili hali wakifanya wachezaji wetu siku ya pili tu mnatoa adhabu? Kama mlinifungia ili nikae kimya kisha muendelee kuidhurumu Yanga, hilo msahau. Platform hii inatosha kufikisha ujumbe na meseji itafika, ila muelewe dhulma haijawahi kushinda milele, ipo siku haki itashinda. Akaitagi peji ya TFF lakini pia peji ya ligi kuu. Haya ni maneno ya Haji Manara, lakini pia umemsikia Lejendari Edo Kumwembe akitoa ufafanuzi wake juu ya adhabu ambazo zimetolewa na TFF. Upi ama yapi maoni yako juu ya hilo? Tuandikie hapo chini, na kama bado hujasubscribe nikumbushe kusubscribe tena hivi sasa na uendelee kuwa nasi.